Wacha tu tukaweze kunyenyekea mbele za Bwana. Msifu tu ni kwana kamba hautai msifu tena. Tazama, kuna yule siku ya leo anatarajia tu akuwe katika nyumba ya Bwana. Kuna yule tu anatamani siku ya leo aweze kumuimbia, lakini kwa ajili ya shida mbalimbali hajaweza maybe kufika katika nyumba ya Bwana ama kusimama katika nyumba ya Bwana. Na sisi ambao Mungu ametuwezesha, ametufanya tu hai siku ya leo, mbona tusimuimbie? Mbona tusimusifu? Bwana asifiwe. Wanaposifu umesimama unaangalia wanaosifu. Bwana asifiwe. Mwenzako anapoomba unasikiza jirani anaomba kuhusu nini. Bwana asifiwe. Nyenyekea mbele za Bwana, mtasamie Bwana, na hakika siku ya leo atakutendea jambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kusifu na kumwabudu, wacha tukaweze kufunjika mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Karibuni sana, jisikie mko mahali panastahili, mko huru, mko katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tunyenyekee mbele za Bwana tunapoenda kupata wimbo wa kuabudu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini? Nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Uzima umenipa, amani umenipa. Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini? Niseme nini? Bwana Yesu, Bwana, bali ninashukuru. Watoto umenipa, na mume umenipa Baba, niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Asante Yesu. Sema nini Bwana? Nashukuru, tunasema ni asante. Ni maana Mungu hakuna aliye kama wewe. Umetuvusha katika magumu, umetuleta umbali huu Bwana. Tunashukuru, tunasema ni asante. Nyenyekea tu mbele za Bwana, mlilie tu jambo, ni maana yeye ni muweza na atakutendea. Asante Yesu. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu, utabaki kuwa ni wewe.
Wewe tu Bwana, wewe tu mfalme uishie Bwana, wewe tu mweza na uishie Bwana,
Asante Yesu. Wewe ndiye Bwana unastahili sifa na utukufu. Tazama, sisi ni wanadamu viumbe vidhaifu Bwana.
wewe tu
Machoni pako Mungu tumekukosea Mtakatifu.
wewe tu Baba yetu katika maisha yetu Bwana, wewe tu Bwana katika ndoa zetu Baba yetu, wewe tu Baba yangu,
Tunajua kwamba Mfalme tumeenda kinyume na mapendo yako Mfalme wa wafalme. Nasi tunakuja mbele zako Mfalme, tunasema ni asante Mtakatifu. Tunakuja mbele zako tukiomba msamaha Bwana.
tu Bwana, wewe tu Bwana,
Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunaomba msamaha kutoka kwako Bwana.
mbele zako
Tunajua sisi ni viumbe dhaifu, tumepungukiwa Bwana.
tu Baba yetu,
Tunaweza kasirika Mtakatifu, tukakukosea mwana wa Mungu, kwa ajili ya kutembea kwetu, kwa ajili ya kuvaa kwetu, kwa ajili ya kuishi kwetu. Mtakatifu, tunasema Mtakatifu wa watakatifu, ukatusamehe, ukatutakasa. Ni maana unastahili Bwana wa majeshi. Katika nyumba zetu Bwana tunaweza kosana Mungu wangu Mtakatifu, mioyo yetu Mfalme ikakasirika Mtakatifu.
tunakuhitaji
Tunaomba Mungu wangu utusamehe Baba, ututakase Yesu mwana wa Mungu, utuoshe na damu yako Baba. Ni maana unastahili Bwana wa majeshi,
wewe tu Bwana,
unastahili, unaweza Mungu wangu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
asante Mfalme,
Tazama watoto wako katika nyumba yako Bwana Mtakatifu watakatifu, waguse Yesu mwana wa Mungu, maana wamekuja kukulilia Mfalme.
asante Baba mwema, hakuna mwingine kama
Wacha kila mmoja akakutane na hitaji lake Bwana.
Yesu.
Ni maana unastahili Mungu wangu, ni maana unaweza Baba yangu.
Ni kwa sababu oh, hakuna
Wacha tu moyo wako ukabondeke mbele za Bwana,
tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba yetu, wewe unatenda Bwana, na kama wewe Baba yetu, wewe ni Mungu unayeweza Bwana,
mwite Bwana na atakutendea. Usisimame tu hapo, lilia Mungu wako. Usiseme kwamba Mungu hayuko. Mungu yuko na atakutendea.
tu ni wewe Baba yangu, unastahili asubuhi ya leo Bwana, unastahili katika sifa zetu Bwana, unastahili katika kuimba kwetu.
Biblia inasema kwamba heri wamtumainio Bwana, maana watapata uzima wa milele.
Hakuna kama wewe Baba yetu, ni nani Bwana?
Asante Yesu, unastahili, unaweza Mungu wangu.
Unastahili Baba yetu, uinuliwe Mwokozi, uabudiwe Baba yangu, kwa sababu unastahili Bwana.
Ni wewe Bwana, utabaki kuwa ni wewe. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamngojeao Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, Jinyonga mchana na usiku Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata kaka, watapata nguvu mpya, watapata ushindi mpya.
Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba mfalme, ukashuke Yesu mwana wa Mungu na ukaonenee mfalme wa falme. Yesu mwana wa Mungu, ukaonekanie mtakatifu. Wacha wakakutane na mahitaji yako Bwana, wacha wakakutane mfalme wa falme na mahitaji yao mtakatifu, ukapate kuwaonekania mchana na usiku Bwana.
Heri wamtumainio Bwana, hawatapata malaika.
Tazama Yesu mwana wa Mungu, tunakosa amani ni kwa sababu ya wachawi ambao wametanda dunia Bwana. Yesu mwana wa Mungu, tunapotaka kuinuka mfalme, wanaenda kufunga nyota zetu katika mizimu zao Bwana.
Wanaomtumainia Bwana asubuhi, hakika watapata ushindi, watapata nguvu mpya.
Mtakatifu wa takatifu, machoni pako unatutambua Bwana, malangoni pako unatutambua Yesu.
Oh, asubuhi ya leo wapendwa, mtumainie tu huyu Yesu,
Tazama mtakatifu, tunakuja kwako mfalme, tunatoa machozi yetu mbele zako Bwana.
tambua ya kwamba tuweze kuenenda mbele zake, yeye hakika atakushindania.
Mtakatifu, unatujua, unatutambua Bwana. Yesu mwana wa Mungu, wachawi hawana mamlaka Bwana.
Mawazo yako wacha tu mawazo kuyaelekeza mbele za Bwana.
Na Mungu kasema ya kwamba hakuna silaha yoyote mfalme itakayosimama juu yetu itafaulu Bwana.
Asubuhi ya leo mpendwa, anaenda kututendea.
Mtakatifu kasema ngome yetu kushindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yeye ni Mungu mwenye huruma, yeye ni Mungu mwenye uweza.
Yesu mwana wa Mungu, tunakuja kwako mfalme wa falme, tunanyenyekea chini ya miguu yako mfalme.
Unapoliitia jina lake hakika yeye anakusikia.
Hatuna mganga mwingine Bwana, hatutumii Freemasons mtakatifu, tunatumia madhabahu yako Bwana.
Yeye ni Mungu anayesikia, yeye ni Mungu anayegusa.
Tukiwa tunalemewa mfalme, tunajileta kwako Bwana.
Asubuhi ya leo mpendwa, mwambie tu Bwana asante.
Kwa nini Mungu utuache mfalme?
Huenda umepitia katika magumu, lakini asubuhi ya leo jiachilie tu huru mbele za Bwana, yeye atakushindania.
Tuonekanie mfalme wa majeshi, tupiganie Mungu wa majeshi, tutetee baba yangu. Tazama wengine katika biashara za mfalme wanaandamwa mchana na usiku mtakatifu.
Unakufika umeupepo mpendwa, asubuhi ya leo ame
Yesu mwana wa Mungu, zinaweza kuwa labda mfalme ni laana za ukoo mfalme, zinaweza kuwa ni damu za ukoo mfalme. Wengine wetu zinatuandama Bwana.
unapomtumainia yeye anatenda, unapomwaminia yeye anatenda.
Labda kuna watu walikuwa wanafanya mtakatifu biashara zao, hawakuwahi fanikiwa mfalme, waliishi kuandamwa mchana na usiku.
Wewe unaweza Bwana, hakuna kama wewe Baba yetu, hakuna kama wewe Mungu wetu.
Hizo damu zinaweza kuwa tumeinuka mtakatifu, zinatuandama Bwana. Mtakatifu, tusamehe Baba, takase Yesu mwana wa Mungu.
Wewe wastahili Bwana, wewe unaweza Bwana, hakuna aliyekukimbilia Bwana ukamwacha.
Tunajitenga na hizo damu Bwana, tunajitenga na damu za ukoo mfalme, tunajitenga na hizo damu mtakatifu, tutenganishwe na hizo damu Bwana.
Asubuhi ya leo Yesu, twanyenyekea kama kanisa Bwana, twalitia jina lako asubuhi ya leo Baba yetu, ni kwa sababu jina lako Bwana ni jina lenye uweza Baba yangu, jina yako ni jina kuu Bwana, ni jina kuu juu ya majina yote Bwana.
Tumekuja mtakatifu mbele zako, tunajijenga katika mwamba wako mfalme, ukanena kwamba tujenge madhabahu mtakatifu watakatifu. Hata tunapokuja kwako Mungu usituache Bwana, bali utuonekanie mtakatifu, utupiganie Yesu mwana wa Mungu, ututetee mtakatifu watakatifu.
Tunapoliitia jina lake asubuhi ya leo, wapendwa, tunapokea nguvu mpya.
Watoto wetu wanapigwa vita mchana na usiku Bwana. Yesu mwana wa Mungu, ni kwa sababu tu ya bidii yao mtakatifu Bwana inafanya mtakatifu, inawapelekea mfalme kupigwa mchana na usiku vita Baba.
Tunapoliitia jina lako Bwana, tunapokea nguvu zako Bwana. Tunapoliitia jina lako Yesu, tunapokea kwako Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, watetee mfalme mahali ambapo wako Bwana, ninatuma Roho wako mtakatifu akaongoze mchana na usiku.
Unastahili Bwana, unastahili Baba yetu, unastahili Mungu wetu. Oh, unastahili Bwana Yesu, unastahili, unastahili kuinuliwa Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, hatuko pale, lakini tunatuma Roho wako mfalme mahali ambapo tumewaacha Bwana, wacha Roho wako akawalinde mtakatifu.
Hakuna kama wewe Baba yetu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, waume zetu tunawaweka mikononi mwako mtakatifu, ukawaonekania mtakatifu, wakutane na mahitaji yao Bwana, wakutane na mahitaji yao mfalme.
Asante Bwana, asante Mwokozi, unastahili Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, wanatamani kupandishwa vyeo.
Ukatupe maombi mpya ndani ya roho yetu Yesu. Oh Baba Yesu, nani kama wewe Bwana?
Watakatifu kasema kwamba mali na fedha vinatoka kwako mfalme. Yesu mwana wa Mungu, nasi tunahitaji mali safi kutoka kwako Bwana.
Unastahili Bwana, hakuna kama wewe Baba yetu. Kutu sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, damu kama sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga,
Hatuhitaji mali ya waganga, hatuhitaji mali ya mapepo, hatuhitaji mali ya madevil worship. Tunahitaji mali yako Mungu. Mali na fedha vinatoka kwako Bwana. Nasi tunakuja mbele zako mfalme, tukikabidhi mfalme mchungaji mikononi mwako na familia yake Bwana. Mungu wangu, unamjua, unamtambua Bwana, malangoni pako unamtambua Mungu wangu. Tazama, alitumwa katika mji huu mfalme ili kutufunza Injili mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu, kututoa mahali ambapo tulikuwa tumekwama Bwana mtakatifu, tunamkabidhi mikononi mwako. Unamjua, unamtambua Bwana, familia yake unaitambua Mungu wangu, watoto wake unawajua Mungu wangu, mke wake unamjua baba yangu. Yesu mwana wa Mungu, mahali ambapo wako Yesu mwana wa Mungu, ukaonekane mtakatifu, ukatoa watetee Bwana, ni maana unastahili. Wacha Yesu mwana wa Mungu anapotuongoza mtakatifu mchana na usiku, nawe usimwache Bwana, usimkoseshe mtakatifu amani Mungu, bali umpe amani mfalme katika familia yake Baba, katika moyo wake Mungu, ukampe amani Bwana popote Anapotembea Bwana, anaponena injili yako Bwana, Mtakatifu ukamtangulie Bwana, Roho wako amtangulie Mungu wangu, ni maana unastahili Mfalme, ni maana unaweza Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Kanisa mikononi mwako Bwana, wale ambao wako njiani Mtakatifu, Yesu mwana wa Mungu wako mikononi mwako Bwana. Yesu mwana wa Mungu, mabarabara zimebeba mambo mengi Mfalme, kuna wengi wameweka madhabahu zao Mfalme za giza katika mabarabara Bwana, wanatafuta kuwatoa watu sacrifice Mtakatifu.
Ndiye mwamba salama kwake Yesu nasimama.
Yesu mwana wa Mungu, nasi tunakemea hizo nyanga zote, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Ndiye mwamba salama, oh, ndiye mwamba salama, oh, ndiye mwamba salama yeye wokovu.
Zimepata kwenda kushindwa. Tunakemea kila madhabahu yote Mfalme, kila nguvu zote za Illuminati Bwana, kila madhabahu yote ya giza Mfalme, yanayoweza inuka kinyume na maisha yetu, tunakataa na kukemea katika jina la Yesu Kristo.
Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, yeye wokovu.
Yamepata kwenda kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, biashara zetu, wale wanaoziandama mchana na usiku, Mtakatifu, tunaachilia moto wako katika jina la Yesu Kristo.
Nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama.
Mungu ukatupiganie Bwana, Mungu ukatutetee Bwana, maana unastahili Bwana. Yesu mwana wa Mungu, tuonekanie, utupiganie Mfalme, ni maana unastahili, ni maana unaweza Mungu wangu, ni maana unatenda Bwana wangu, ni maana unatenda Mfalme, hakuna aliye kama wewe Baba.
Oh, mwamba salama, ndiye mwamba salama, kwake Yesu nasimama we.
Asante Yesu, ni maana unastahili. Ndiye mwamba kwa siri.
Yeah. Atakujibu kwa wazi, Yesu wa Yesu, mwamba
Asante Yesu, unastahili sifa na utukufu Bwana.
atakujibu wewe,
Utukufu kurudia Mungu Mfalme. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tunapoenda kuingia katika ibada Mfalme. Yesu mwana wa Mungu, ukatutangulie Bwana. Ni maana unastahili Mfalme wa majeshi, ni maana unaweza Mtakatifu wa takatifu. Sifa na utukufu ni zako Bwana, sifa na utukufu vikurudie Mungu wangu. Ni maana unastahili Mfalme, ni maana unaweza Bwana wangu, hakuna aliye kama wewe Mfalme wa wafalme.
Atakujibu kwa wazi,
Unaweza unatenda Baba, unaweza unatenda Mungu wangu.
atawajibu kwa wazi,
Tunakuabudu, tunakuinua Mfalme wa majeshi.
washindi, atawajibu kwa wazi,
Asante Mfalme.
washindi, atawajibu kwa wazi, kanisa
Tunapokuomba katika siku Bwana, mwenyewe utatujibu kwa wazi Mungu wangu. Nasi tunanyenyekea Bwana, tazama tumenyenyekea mbele zako Bwana, tazama kanisa limenyenyekea mbele zako Mungu wangu.
atawajibu kwa wazi.
Mtakatifu ukawajibu mfalme wa wafalme, wacha kile wanachoomba Mungu wangu, mwenyewe ukaweza kuwajibu Bwana, mwenyewe ukaweza kukutana mfalme na mahitaji yao Mungu. Ni maana Mungu wangu unastahili Bwana. Wengine mfalme wa wafalme wako na magonjwa Bwana, wanashangaa kwamba itakuwaje Mungu wangu, lakini mfalme wa wafalme unasema kwamba wewe uko mfalme. Tunapokuomba Mungu unajibu Bwana, tunapokuomba Mungu unajibu majibu yetu mfalme, maombi yetu Mungu wangu unajibu Baba. Nasi tunakuja mbele zako mfalme wa wafalme tukiwa tumenyenyekea Bwana, wacha kile tunachokuuliza Mungu wangu ukatujibu Yesu mwana wa Mungu, ni maana unastahili Bwana. Wacha tusiishi kusema Mungu wangu ya kwamba nimeishi kuomba, ya kwamba nimeishi kusema na Mungu, ya kwamba nimeishi kutoa dhabihu, lakini mfalme sioni matunda Mungu wangu. Wacha mfalme ukapate kutuonekania, wacha ukapate kutupigania mfalme, ni maana unastahili e Mungu, ni maana unaweza e Bwana. Sifa na utukufu zote Mungu wangu ni zako. Tuseme nini Mungu wangu kama si kukuabudu na kukusifu Bwana? Hiyo tu ndiyo sadaka Mungu tunaweza kukutolea Mungu wangu. Tunakuabudu mchana na usiku Bwana. Wacha ukakutane na malengo yetu Bwana, ukakutane na mahitaji yetu Mungu wangu. Ni maana hatujakuja hapa bure Mungu, tumekuja kutafuta uso wako Bwana, tumekuja kukutafuta ewe Mungu wangu. Wacha waganga mfalme wakajue kwamba wewe ni Mungu. Wacha wachawi wakajue kwamba wewe ni Mungu unaishi Bwana. Wacha wale wanaozunguka mchana na usiku wakienda chini ya bahari ufuoni Bwana, wanafaa kukujua kwamba wewe ni Mungu unayeishi, na pasipo wewe hata hapo chini ya bahari hawawezi fika. Ni maana mfalme wa wafalme, tukufu na sifa vikurudie Mungu wangu. Ni maana unastahili Baba, ni maana unaweza.
Bwana, ni maana unatenda Mungu.
Yes.
Pokea utukufu Mungu wangu. Ha?
Yes. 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 Yes, asante Bwana. Unastahili Baba yetu. Oh yes. Hakuna kama wewe Bwana. Unastahili Baba yetu. Hakuna kama wewe Mwokozi. Hallelujah. Unastahili Bwana. Unastahili Baba yetu. Hakuna kama wewe Baba yetu. Asante Bwana. Oh yes. Unastahili mfalme wetu. Hallelujah. Asante Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Baba yetu. Hakuna kama wewe.
Asante Bwana.
Oh yes. Unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Baba yetu. Umewatosha Bwana. Unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Oh yes. Katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Asante.
Asante Bwana. Asante Mwokozi. Unastahili Baba yetu. Unastahili Bwana.
Unastahili Yesu.
Unastahili Baba yetu. Hakuna kama wewe Bwana. Unastahili. Asante Bwana. Amen. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya kile kipindi cha kuabudu. Ni wakati ambao tunaenda kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walioketi, Bwana asifiwe.
Amen.
Walioketi, Bwana asifiwe. Ukiwa na uwezo wa kusimama tafadhali. Madam Boss, tunakupea ruhusa. Bwana asifiwe. Lakini ambao tuko na nguvu, tunapofika kwa nyumba ya Bwana wakati wa kumsifu, ni vema tukaweze kusimama.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumsifu Bwana, mbona tusimsifu? Bwana asifiwe. Kuna wale wanatamani tu wasimame kwa kitanda lakini hawajaweza. Bwana asifiwe. Na sisi ambaye Mungu ametupa uhai, Bwana asifiwe. Mbona tusisimame? Bwana asifiwe. Haya ni wakati wa kumsifu Bwana. Haya makofi. Haya makofi, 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 makofi. Haya makofi ya juu, makofi ya juu.
Haya.
Mwamba, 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 oh mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Simba, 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 ananguruma, Simba akinguruma, watoto wanaokoka, akinguruma, wazazi wanaokoka. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba Simba ananguruma, Simba wakinguruma, wamama wanaokoka, wakinguruma, wababa wanaokoka, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba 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 wa Yuda ananguruma, Simba wa nguruma, ananguruma, akinguruma, sisi tunaokoka, akinguruma, yeye anatutwalizia, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba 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 ananguruma, Simba.
Amen. Acha tukamshangilia tu Bwana kwa kile shangilia Bwana kabisa.
Haleluya. Shangwe na furaha na nderemo, hakuna kama yeye. Haleluya, Simba wa Yuda.
Hiyo shangwe kwa Mungu wetu haitoshi. Bwana asifiwe. Kwa yale ametutendea haitoshi. Haitoshi. Haya, tunaweza kupiga kelele katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Kanisa tushangilie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Oh yes.
Wangapi wamebarikiwa? Kama umebarikiwa, angalia mwenzako mwambie nimebarikiwa. Asipoitikia, angalia wa upande mwingine mwambie nimebarikiwa. Amen. Waambie umebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahisi uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana tusimsifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaweza keti tukishukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kile kipindi. Kwa wale ambao mmekuja nyuma, kanisa tunaanza mapema by saa 1. Tumekuwa na maombi hadi saa 3. Saa 3, from saa 3 tumekuwa na praise na kuabudu. Baadaye tukawa na neno la kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao mmekuja nyuma, sisi tuko one step ahead. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale mmechelewa, sisi tuko step ngapi? Hata si moja. Kuna maombi, kuna kuabudu na kupraise, kuna neno na hii ingine ndio umeipata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuingie mapema katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Ikiwa kazi, alarm lazima niweke kwenda kazi. Bwana asifiwe. Na mbona nisiweke alarm ya kwenda kwa kanisa la Bwana? Bwana asifiwe. I hope huu mwaka tutaacha uvivu kando. Bwana asifiwe. Huu mwaka ni mwaka wa kuvuna matunda yetu ambayo tulikuwa tumepanda hizi miaka zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu, ni wakati mwingine ambapo naenda kumkaribisha mama yetu Apostle, atachukulia mahali pale, ataweza kutuletea wageni, kisha ataweza kumkaribisha Apostle. Bwana asifiwe. Tukaweze kubarikiwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Atukuzwe tena. Ningependa kuomba tu kama uko na kiti mbele yako, tafadhali songe. Tafadhali. Tuwapigie makofi wanaposonga. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana mnaposonga. Mungu anawapenda zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ni mwema, amekuwa nasi usiku wote, tumekuwa hapa.
Grupu ya kwanza ilitoka saa 6, ya pili ikatoka saa 7. Na wengine wetu tungali hapa, si ndio? Na Mungu ametupea hiyo nguvu na bado tungali na hiyo nguvu.
Amen.
Tunamshukuru Yesu ni kwa sababu amekuwa mwaminifu. Tulipoanza mfungo wetu, Bwana Yesu ametutia nguvu. Nafurahia sana ninapoona hata watu wanaimba wangali na hizo nguvu, yaani kumaanisha Mungu ametujaza na nguvu zake, si ndio? Mbarikiwe sana. Karibuni katika nyumba ya Mungu, mjisikie mko huru. Asante sana. Hata sasa sitakuita Chairlady, nitakuita Pastor Nelly.
Amen.
Nani anaunga mkono hiyo maneno?
Amen.
Wale ambao tumekuwa hapa asubuhi, hakika Apostle, natumai vile ulikuwa kwa ofisi ulikuwa unasikia. Kuna watu umezaa. Yaani kuna watu vipawa vyao vilikuwa vimefinyiliwa chini.
Amen.
Unajua nimeingia kanisani nikasikia Jackie anaimba. And then nikawa najiuliza, hii si sauti ya Jane Rose wala ya Joan. Hii sauti ni ya nani? Wala hata si ya Nelly. Kufika hapa, ai, naona Jackie ndiye ameshika microphone. Aki, si Mungu aendelee tu kuchipua hivi vipawa tu hivyo. Yaani vipawa vya watu viendelee kuchipuka tu hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Aki, mimi nimefurahia sana sana. Usiku tulikuwa hapa na maombi mazuri, mafundisho mazuri ambapo yani kama ulikosa, ai, you missed a lot. Si ndio? Lakini kuna kile ambacho kilibaki lazima utakula. So mjisikie kuwa huru kwamba mko katika nyumba ya Mungu na huyu Yesu akawatende mema zaidi.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni Jumapili hiyo njema, tunamshukuru Yesu. Mimi pamoja na familia yangu tuko wazima na natumai kwamba nyinyi nanyi pia mko wazima. Ni kipindi ambacho tunaingia kipindi cha wageni. Kama wewe ni mgeni, tafadhali punga tu mkono mahali ambapo ulipo. Hii ndio Jumapili ya kwanza tukiweza kushiriki nayo kwa madhabahu haya. Tafadhali punga tu mkono. Amen. Mpigeni makofi mgeni wetu wa siku ya leo. Asante sana dada, asante sana. Tumekuwa na wewe mkesha, tumekuwa na wewe maombi ya Ijumaa. Tunakaribisha sana. Karibu tu tueleze jina lako and then Mungu atakutenda yaliyo mema. Amen. Karibu.
Mungu ni mwema Kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Pauline Mogusu.
Tafadhali jongea tu hapo mbele. Amen, asante.
Kwa majina naitwa Pauline Mogusu, nililetwa na Madam Jackie.
Amen.
Nitakuwa mshirika wenu.
Amen. Amen. Makofi itatosha. Pigieni makofi huyu Yesu. Amen. Amen. Pauline, karibu sana. Karibu na karibu na uko mahali pazuri.
Amen.
Jisikie kwamba uko nyumbani na uko mahali pazuri na huyu Mungu anaenda kutendea yaliyo makuu.
Yes.
Barikiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kipindi cha ushuhuda. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema ya daima ni dawa yake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Ilikuwa wimbo wa karibisha aliye na ushuhuda. Amen. Karibu sana. Pigieni makofi. Amen. Asante.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Wycliffe. Nitasema mimi ndio chairman wa kanisa. Kwa hakika hii wiki nimekuwa na misukosuko mingi. Kwanza tulianza kufunga ilikuwa ni Alhamisi, Thursday. So kufika Friday nilikuwa shuleni. Mimi ni mwalimu nafunza Kitengela International.
Tunafunza watoto wa high school. So nilikuwa bado na prepare class, naenda kufanyisha practical. Nikapigiwa na madam, mtoto ni mgonjwa, mtoto wangu mdogo, the first born is an PP2. So nikaambiwa mtoto ni mgonjwa. Akaniuliza, Ryan venye alikuja shuleni alikuwa mgonjwa? Nikamwambia hapana. Akaniambia amelemewa mpaka anatapika hizi songa. So nikaambiwa kuja mchukue haraka, at least aende akapumzike, maanake ameona daktari lakini hajapewa madawa za maana. In fact alipewa tu painkiller. Wale wa mama wanajua kuna ile unaingizwa, alafu after 1 hour 3 minutes, 2 hours unakuwa sawa. So nikaenda nikachukua mtoto nikapeleka kwa nyumba. Nikapigia mama simu, alikuwa kazini, ambia mweke tu kwa nyumba tumuombee, maana hakukuwa na means hiyo time, hata singetoka nikapeleka mtoto kwa hospitali. So ikafika jioni, kufika jioni pia nikawa namsubiri akuje tumpeleke hospitali, ikawa kule sijui nikifungua ilipotea ama ilikuwa ni mashetani. So wakakaa huko mpaka almost saa 5 wanatafuta kifunguo ndio waweze kufunga nyumba. So nikachukua tu mtoto nikateremka na yeye mpaka Sukos Hospital. Wala anajua Sukos Hospital. Kwa kufika kule mtoto akaangaliwa, akaambiwa hana chochote. Kupima, akaambiwa hata malaria hakuna. Akamwambia msaidie tu na any strong antibiotic ile inaweza muwezesha atakukaa. Wakanipatia tu dawa zilikuwa hapo, akaniambia but hakuna any infection. So kufika asubuhi, tulimuombea tu, kufika asubuhi ninja anakimbia tena anatoroka mbio sana. So nashukuru kwa yote na naregesha sifa kwa Mungu.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Yesu ni tabibu wa ukweli, tabibu ambaye tunamtumainia kila siku. Bwana Yesu atukuzwe. Karibu aliye na ushuhuda. Ushuhuda si ati Mungu amenipea milioni 1, Mungu sijui amenibariki. Kile tu kitu ambacho Mungu amekutendea tu, si ndio? Hicho tu kidogo. Unapoambia tu Mungu asante kwa hiki kidogo, naye atazidisha. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nashukuru Yesu ni kwa sababu amekuwa mwema. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu bado wanaendelea kufanya mambo yao kwa siri. Na ukiangalia pulpiti yetu kuna mambo ya siri ambayo imetendeka pale, si ndio? So tunamshukuru Yesu ni kwa sababu huyu Mungu hakika ni Mungu mwenye uwezo. Katika nyumba ya Mungu, hata kuna wakati nilikuwa katika kanisa nikiwa nyumbani, nikaenda kanisa la PAG. Na hiyo siku I think pastor wetu mke wake hakuwa amempea handkerchief. Nikatoka nje nikaona pastor amesweat na it is like anaangalia kwa mfuko hana handkerchief. Unajua wakati mko katika kanisa wale wa mbele kuna vitu wanaangalia haraka, si ndio? So nikaangalia nikaona hapana. Nikaenda nikachukua handkerchief nje nikamletea mtumishi wa Mungu. Na nilikuwa na 30 bob, na hiyo 30 bob nilikuwa sadaka. Nikaenda nikachukua hiyo handkerchief nikaambia Mungu wacha nimtolee hivyo. Na nikakuja tu wakati ibada ilikuwa inaendelea nikajifanya kama mwenye nafanya na nikaweka hapa hivi. So mtumishi wa Mungu kweli aliona na akaichukua akafanya nini? Akapanguza jasho. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika hiyo siku niliona Mungu akanitendea jambo lenye hadi hata sikuwahi amini.
Amen.
So kwa hivyo kile kidogo tu ambacho unafanya katika nyumba ya Mungu, huyu Mungu anakusudi na atakuzidishia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Wale wote ambao wamesimama na kanisa hii wiki yote kwa jumla, mkiangalia mbele yetu tuko na ibada kuu siku ya leo, ambapo kuna wale ambao walisimama na Mungu wa amani akaweza kuwatenda mema. Mbarikiwe sana wale ambao walikuwa hapa usiku, mlijinyima usingizi wenu, na kuna wale ambao walitamani hata kufika hapa katika huo mkesha, lakini hamkuweza. Tuliweka katika maombi, tuliwa include katika maombi yetu, na huyu Mungu ni wa maajabu na najua kwamba anaenda kuwatendea. Mbarikiweni sana na huyu Yesu akawatende mema. Bwana Yesu atukuzwe. Hii ibada si ibada ya kawaida. Hii ibada ni ibada ambayo unakuja kuacha hapa kila kitu chako kilikuwa kinakufinya. Unapokunywa mwili wa Yesu na ukunywe damu ya Yesu, wewe utakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu atukuzwe. Utakuwa kiumbe kipya hadi hata yule aliyekuona atashindwa, he, na huyu naye siku hizi kama ulikuwa hata una karafrafu unaanza kuwa smooth, si ndio? Kwa sababu mwili wa Yesu inaosha. Damu ya Yesu inaosha kabisa na husafisha maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Katika mnenaji wa asubuhi, mchungaji wa asubuhi alisema nini? Aliongelea kuhusu amani. Na akasema hata kama amani yako ilikuwa imepotea itarudi.
Amen.
Akasema hata kama ulikuwa umepitia mambo gani, hata kama vyote vilienda, usiangalie ya nyuma, tazama Mungu yuko pale na anaenda kutendea.
Amen.
Jambo la muhimu ni kutia imani yako iwe strong kwa huyu Mungu, naye Mungu atakutendea. Bwana Yesu atukuzwe. Hilo neno lilinitia nguvu na lilinigusa, na nikasema hakika Mungu, na neno la Mungu linasema kwamba hata kama mti umekatwa, utasikia harufu ya maji na utachipuka. Hata kama vitu zako zilikuwa zimeliwa na nondo na nzige na mandumandu zote, hata kama yani maisha yako ilikuwa imefika mwisho, unaona hakika Mungu, mimi hata sifai, mimi hata si mtu, mimi hata sijui nini. Huyu Mungu anasema kwamba analeta tumaini tena kwa ule mti uliyekatwa.
Amen.
Na kwa maisha yako hakuna mtu ambaye mti hujakatwa. Kila mtu ako na sehemu ambapo amekatwa. Na leo tuko na tumaini kwamba huo mti unaenda kufanya nini? Kuchipuka. Na Mungu achipue kile kitu ambacho kilikuwa kimekufa kwa maisha yako. Na Mungu arudishe vile vitu ambavyo nundu na mandumando walikuwa wamekula katika maisha yako. Na wacha Mungu akutendee yaliyo makuu. Waliyekudharau waone kwamba hakika huyu Yesu anatenda jambo ndani ya maisha yako.
Amen.
Wakati utakuwa sasa umezidishiwa, utakuwa tunaimba nimo ndani mwa Yesu naburudika, nimo ndani mwa Yesu naburudika. Yaani utakuwa ndani mwa Yesu na unaburudika kwa sababu uko na amani. Hakuna kitu kizuri kwa maisha kama amani. Ukiwa na amani ya moyo, ukiwa na utulivu ndani ya moyo wako, vitu zote kiko sawa sawa. Kwa hivyo wacha huyu Mungu siku ya leo, Mungu anaenda kututendea yaliyo makuu na anaenda kutuzidishia na anaenda kutubariki. Mbarikiwe sana na mbarikiwe sana. Ibada yetu ilianza mapema. Natumai saa hizi kuna wale ambao walikuwa na programu fulani, lakini Mungu ako na kusudi na kwa kila jambo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa kila jambo Mungu ako na kusudi. Labda kuna kitu, lakini Mungu naye amesababisha kitu, si ndio? Mtumishi wa Mungu atatuelekeza na mambo yote itakuwa sawa. Ni wakati ambapo tunataka tujinyenyekeze tena mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu anapokuja, Mungu akanene naye, naye akanene nasi. Mungu akampe usemi, naye akatupe nasi usemi. Mungu akamfunulie, naye akaweze kutufunulia. Mungu akamjaze, naye tena akaweze kutujaza. Tunyanyuke kwa miguu zetu ili tuweze karibisha tu uwepo wa Mungu mahali hapa. Huyu Mungu wetu ni wa maajabu. Mtumishi wa Mungu anapokanyaga haya madhabahu, wacha neema ya Mungu ikaweza kumtosha, wacha neema ya Mungu ikaweza kutosha maisha yetu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwema. Tunapenda kuimba wimbo wa kijito, kijito cha utakaso. Yeye ni mwema, na ni kwa sababu damu yake ina utakaso, na kupitia damu yake tunaenda kukombolewa na tunaenda kuwa watu safi. Kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni ukumbusho tosha kwamba yeye anaenda kututakasa, na ni kijito, yeye ndiye kile chemichemi cha uzima, chemichemi ya ukweli ndani ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu katika siku ya leo tunaenda kuwa wapya na huyo Mungu anaenda kututendea yaliyo makuu. Tunapoimba wimbo wa kijito, wacha Mungu awe kijito kilicho jema ndani ya maisha yetu. Wakati tunaimba huu wimbo, wewe nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Mungu, wewe nataka ububujike ndani mwangu, ili neno lako likabubujike ndani mwangu. Ninapenda kunywa huu mwili wako na damu yako, nikabaki kuwa mtu safi. Vyote vilivyokuwa vichafu ndani ya mwili wangu vikaondoke na nikabaki kuwa kitu safi machoni pako. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kulipa wokovu. Ima kijito, kijito cha Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Imba kijito, kijito cha utakaso, nizame kuosha humo. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata ambia Yesu, kijito, kijito cha utakaso, nizame kuosha humo. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kulipa wo. Ima kijito, kijito cha utakaso, nizame kuosha humo. Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana Yesu, nitafanya, fanya, fanya kazi, fanya Yesu, fanya kazi, fanya hiyo kazi ya Bwana Yesu wangu, nitafanya, fanya, fanya kazi, fanya Yesu, fanya kazi, fanya oh kazi ya Ima, nitafanya, nitafanya Yesu, fanya kazi, Yesu wangu, fanya kazi, fanya ye kazi yangu, nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Lwandirangwa ni uchira, lwandirangwa ni uchira, lwandirangwa ni uchira, handirwatse umwami wanje Yesu, handirwatse aho mwami wanje, aho mwami wanje, khubandu bosi isa handirwatse aho mwami wanje, aho mwami wanje, khubandu bosi. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. Working, working somewhere, working for my Lord Jesus, working somewhere, oh, working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord Jesus, working somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord. Pigia tu Yesu shangwe na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anapokaribia madhabahu. Mkaribishe tu Yesu hadi vile atafika ndipo utaacha kupiga makofi.
Pigia Yesu makofi yake, pigia Yesu sadaka ya makofi. Hii haitatosha. Angalia vile mtumishi wa Mungu ni mrefu. Piga makofi mrefu. Haya, tuanze pango na vigelegele kwa Yesu. Amen. Amen. Asante sana. Karibu mtumishi.